Guys, hebu sema teren teren. Yo, hebu let me show you something.
Yani hata Kimani Ichung'wah amekashifu hii serikali kwa kutuma goons kwenda kuattack Gachagua ndani ya kanisa at the middle of the service. Alafu vijana wadogo wadogo, you are being paid 500, 1000 just to attack someone. Yani, let me ask, what is 1500? Hata kama mtapewa 10,000 just to attack someone or to unalive someone. Itakuwa imekusaidia na nini? Mwache kutumika vibaya huku nje. By the way, the day that you will come to your senses that huwa mnatumika vibaya, it will be too late. Are we together? And the same place where you go bow down and ask Mungu anipatie hekima jinsi ambavyo utaiendesha nchi, ndo mahali ambapo unatuma watu waende wakaattack mtu. It's not good. It's not good at all. There are a lot of places where you can find this person, not at the church. Place unaenda una fund millions. That's the same place you want to attack someone in. Anyway, we are just watching. We cannot stop talking. We cannot stop talking. But let us remind you this. Yani, I mean, the history that was written by blood can never be erased with the history that has been written by ink. Are we together? If you know, you know. Are we together? Kenyans, tukue na hekma. Tukue na hekma. As far as munataka kutumiwa vibaya, remember your family. You are attacking someone because of 500, because of 1000. But siku ambayo utafikiwa na uko na familia, that's when you will regret it. Hiyo 1000 iwezi kulishia familia yako milele. Are we together? Mimi huwa nawaambia, before you do something, reason out. Angalia mbele, hii kitu ambacho nakifanya kitanidhuru ama ni cha sasa hivi. You are being paid 1000 shillings enye utatumia kama supper because 1000 nowadays is useless. Anyway, aluta, aluta, we cannot stop yapping or else you change the attitude that you have.
Guys, now this is a developing story. But just look at this. Gachagua alikuwa anaenda kusimama church. And hata hajaongea, and government is so scared. Just look at this. Wamemtumia goons. So now this is a developing story.
Guys,
But just look at this. Gachagua alikuwa anaenda kusimama church. And hata hajaongea, and government is so scared. Just look at this. Wamemtumia goons. So scared. Yaani asiongee. Unajua ka vitu zako hazikuenda sawa as you expected, mbona umwage hasira kitu kingine? Just look at this. This is so shameful. Gari zake zimegongwa, wana disrupt meeting zake. Just look at this. This is so shameful. Even if you're so scared of a person, na si ati ako na government, si ati ako na machinery, but you're just so scared of this person asitoe bombshell ingine. Surely what is this? Mnatuangusha hata kama ni uoga. Why fear a person?
Who will tell this regime that the moment you arrest someone, the moment you send goons to disrupt a meeting organized by someone, the moment you beat someone or destroy someone's motorcade, does not help in, or rather does not regain the gone popularity, the bad name that is out here. It's so unrealistic that at this time and era, someone like Rigathi Gachagua today has been stormed by goons at Mwiki. And you saw yesterday Gathoni Wamuchomba being summoned by the DCI simply because the president was going to Githunguri, and they knew that if Gathoni Wamuchomba had gone to that event, she would have stolen the show. And I think at this time and era, I was not there when Moi was ruling. I was a toddler at that time. But I usually hear that Moi was worse. Nowadays, I'm hearing people say William Ruto has become worse, way worse than President Moi, former President Moi. And I think that's a bad record. That's being bad books.
And yep, so I'm following on the story right now that is trending that Rigathi Gachagua has been stormed at Mwiki, and he had gone there to attend a church service, and goons sent from, I don't know, Mathare and Mukuru and wherever, they have been sent there to disrupt him. Either way, that's not a good move. And in fact, at the least, to say the least, that's a big way of marketing Rigathi Gachagua and making him way popular. So whoever advises the president, whoever advises these people, please stop this kind of gymnastics and stop this kind of gymnastics and do something constructive.
After Kasongo kuzunguka Mount Kenya na kudanganya watu wa Mount Kenya, anaogopa Gachagua akipewa mic. Na ndio maana ameamua kutumia goons kuharibu mkutano yote ya Gachagua. Sasa hiyo hata wametumia goons kwenda kuvuruga kwa kanisa, which is very bad. Imagine kutumia siasa kwa kanisa. Sasa hiyo wametumia Gachagua goons kwa kanisa kuharibu mkutano kwa sababu wanaogopa Gachagua apewe mic. Kwa sababu Gachagua akipewa tu mic hivi anamaliza hiyo tour yote ilikuwa ya Ruto ya wiki moja na 1 hour. Gachagua anaimaliza na 1 hour. Anafichua zile mauongo zote Kasongo alifanya huko Mount Kenya. Kitu cha pili, Kasongo sasa anajua kwamba Gachagua ni more powerful huko Mount Kenya. Na ndio maana sasa anaona yani kumaliza influence ya Gachagua Mount Kenya ni kutumia goons. Tunajua magoons wanatoka wapi? Wanatoka kwa Kasongo na hakuna mahali pengine wanatoka. Yes. Sasa hivi wanatumia magoons kuharibu mkutano ya Gachagua. Lakini tunawaambia chuma chao kimotoni.
William Ruto, stop living in denial. Mlima imeenda. Wewe umekuwa huku wiki mzima, umehakikisha mlima imeenda, umetoa billions of money kumobilize watu, lakini wakifika huko tena wanakuambia you must go, kumaanisha imeenda, imekukataa. Hata ukiua Gachagua leo, mlima haitarudi. You can bend as low as attacking Gachagua in church. Mwishowe ubebe milioni 20 uende nazo kanisa, shindwe. You are a big satan.
Tribal chief amevamiwa, karibu tribal chief auawe. Alafu kuna mtu mwingine anajitokeza anasema tribal chief ndio alikuwa amekomboa watu wakuja mpige. Mimi nataka kuuliza Oscar Sudi, hii ni maisha ya mtu tunaongelea. Hii ni maisha ya mtu, baba ya mtu, bwana ya mtu tunaongelea, grandfather wa mtu, mtu ambaye anatambulika Mount Kenya na mtu ambaye ni tribal chief tunaongelea. Wewe unakuja kusema ati yeye anakomboa watu wakuja wampige. Mimi nataka kuambia Oscar Sudi hivi, hiyo ikuwe onyo kwako na kwa viongozi wengine wenye wako na tabia kama hiyo. Mimi najua wewe hata ni furaha yako tribal chief apotee Kenya, lakini hakuna pale tribal chief anaenda. Tribal chief is here to stay. Mimi nataka kusema hivi, tribal chief watu wamempiga, wamevamia na wameharibu vitu zake za dhamana sana. Alafu Oscar Sudi anasema ati tribal chief yeye ndio alikomboa watu. Mimi nataka kuambia Oscar Sudi, kitu ya kwanza wewe ni mtu blood fucking. Wewe kitu kingine hujasoma. Wewe ni mtu nonsense. Wewe ni mtu tumii common sense. Wewe ni mtu tu kalagali ya takataka ya huko msituni. Na inafaa ujitokeze uombe msamaha kwa watu wa Mount Kenya. Hatuwezi ishi hivyo sisi. Hii ni maisha ya mtu tunaongelea. Hii ni maisha tunaongelea. Hatuongelee politics. Hii ni maisha. Mtakomboaje watu? Kwanza waende kwa kanisa wavamie mtu. Si mngemngojea hata akiwa kwa club ama akiwa anaenda kufanya morning walk yake ndio mvamie. Mnaenda kupiga mtu mpaka kwa kanisa. Nyinyi hamna hata adabu nyinyi. Hata no wonder mlienda huko Kiambaa na mkachoma watu wa kanisa. Nyinyi ni watu washenzi sana nyinyi.
Mambo ni live huku. Hii mazoeana tumezoeana hii na Kasongo hii na Sakaja wanakuja kuharibu ati kanisa hapa. Eh? Kwa rada yao mbaya sana huku. Leo wametoka teke, leo wametoka teke. Church inaendelea na walikuwa wamekuja kuharibu. Eh? Security kwa vile mnaona, saa hizi wamefikishwa hadi kwa barabara huko. Walikuwa wanakuja kuharibu kanisa. This is bullshit. William Ruto, you must go no matter what, hata na nini you must go. Lazima uende. Kanisa inaendelea ndio hiyo. Ni ufala hii, kuna freedom ya worship. Huh?
Wanatuma watu kuja kuharibu kanisa. Mambo ni live, waulize wako wapi saa hizi. Kanisa lazima iendelee. Na Ruto lazima uende nyumbani asubuhi. Lazima aende nyumbani. Hebu mwambie lazima aende.